Wadau wa michezo mjini Sumbawanga wameiomba serikali mkoani Rukwa kuingilia kati suala la migogoro linalokabili chama cha soka mkoani humo ili kuwapa nafasi vijana wapenda soka na kuonyesha vipaji vyao.
Miaka miwili sasa imepita bila kuwa na ligi ya soka ngazi ya wilaya ya Sumbawanga, sababu ikiwa ni mgogoro uliopo baina ya chama cha soka ngazi ya mkoa wa Rukwa RULEFA na chama cha soka ngazi ya wilaya ya Sumbawanga mjini SUFA. Sasa wadau wameiomba serikali ya mkoa kutatua mgogoro huo.
Uongozi mbovu unachangia sana soka yetu ya Sumbawanga kurudi nyuma, hususan tunapokuwa na viongozi ambao hawana msimamo, hawaeleweki, wanafundisha sana soka letu. Kwa mfano tukiangalia timu yetu ya ujenzi sasa tumekuwa nayo katika nafikiri kama sio daraja la kwanza, basi ligi kuu. Kwa mfano wale viongozi waliokuwepo walikuwa wanaamua kujitolea, lakini kutokana na mambo ya ubabaishaji inaonekana kwamba uongozi kabisa Sumbawanga haufai kabisa.
Cha kwanza ni migogoro na watu waliokuwepo kama viongozi wa chama cha mpira, badala ya kuwa ni sehemu ya kutatua migogoro, wamekuwa ni vyanzo vya kuanzisha migogoro. Kwa mfano, hizi nyavu ni za chama cha mpira wa Rukwa, mkoa wa Rukwa, RULEFA. Lakini mimi mwandaaji wa haya mashindano, pamoja na kufanya hivi kwa ajili ya kuinua mpira, wamenidai pesa kukodi hizi nyavu na nimelipia hizi nyavu, na nilitegemea ni watu watasema, bwana, kwa kuwa umeanzisha mashindano haya tunakupa support, chukua hata hizi nyavu.
Naomba, hatuna jezi, hatuna raba, hatuna kocha, yaani hatuna uongozi ambao unatusimamia sio, lakini hatuna uongozi wote ambao unatusimamia. Hatujui chama kipo wapi, wala nani ni mwenyekiti wala nani ni katibu. Tupo sisi kama sisi. Ina maana tukipata uongozi itatusaidia na tutafika mbali zaidi ya
Kutoka Rukwa katika michezo, Wilosumia Channel.